Vimekuwa vikigonga vichwa vya habari kote nchini, huku mbinu za kushughulikia mizizi ya matukio haya ikiendelea kutafutwa. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Bwersa ameibua mbinu ya kipekee ya kutangamana na wanafunzi na kupambana na utovu wa nidhamu.
Utasamehewa kudhani huyu ni kiranja mkuu au mwanafunzi wa makamo, kwani licha ya kujikwatua sare rasmi ya shule, uso unaonyesha ujuzi wa miaka si haba. Wilson Achoko ni mwalimu mkuu wa chuo cha upili cha Barwessa Baringo Kaskazini. Mwalimu huyu, kando na kawaida ya suti wanazovalia walimu wengine, aliamua kuvalia sare rasmi za shule hiyo anayoihudumia ili kuweza kutangamana na wanafunzi kwa urahisi.
Initially, students used to want not to come to the office, but when I started putting on the school uniform, they feel very close to me. Yeah, they come, and I also maintain an open door policy, so they are very, very, very free with me. They tell me anything that they feel that I need to know.
Ni wazo lililomjia Achoko baada ya kushuhudia kuteketezwa kwa bweni la chuo hicho mwaka jana na kumpa msukumo wa kubuni mbinu mwafaka ya kupambana na utovu wa nidhamu kati ya wanafunzi.
There were some students who were aware of the fire, but they never came directly to us. So I realized that there was need to bridge this gap between the students and myself.
Wazo hilo lilikubalika na kuungwa mkono na shule hiyo inayojumuisha wanafunzi 400 na ambalo imekwisha pia kuchangia kuboreka kwa matokeo ya wanafunzi kwa kupunguza kimo cha mpaka kati ya walimu na wanafunzi.
Being close to the students is the main thing that will curb unrest in schools. Many a time, unrest is caused by unhandled grievances, grievances that are not handled on time. But when you are very, very close to the students, they genuinely open up to you.
Bwana Achoko anasema kuwa visa vinavyoendelea kuibuka nchini vimechangiwa pakubwa na ukosefu wa mawasiliano mwafaka kati ya walimu na wanafunzi, mawasiliano ambayo yanapaswa kuboreshwa ili kuondoa dhana ya kutengwa.
We are relaxed. We know that if there are any issues, they will come to us before they explode. We are very, very alive to the fact that unrest is all over this country. But we are confident that our students will not be involved in unrest, not in the foreseeable future.
Ni wazo analokubaliana nalo mwakilishi wa wanawake kaunti ya Murang'a Sabina Chege, akisema kuwa visa hivi vinaendelea kuibuka kutokana na wanafunzi kukosa fursa ya kujadiliana na walimu kuhusu mambo yanayowatatiza.
Kwa sababu tumeona wanafunzi wengi wakitaka kutoka kwenye shule, na kutokana na mazungumzo ambayo imezungumzwa hapa, ni watu wanaogopa, labda wanafunzi wanaogopa walimu wao, wanaogopa wazazi, hawajui hata wakiwa na shida watazungumzia nani ama wataongea na nani.
Sabina alisema hayo katika mbio za masafa marefu alizoandaa na shule za upili za eneo analowakilisha kama mbinu ya kutangamana na wanafunzi pamoja na wakaazi. Usiku wa kuamkia leo, shule ya upili ya Jamhuri mjini Nairobi ilirekodi kisa cha kuteketezwa kwa bweni. Serikali imeendelea kushikilia kauli kuwa wazazi wangegharamia hasara kama hizo. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Shukran sana Emmanuel Kutosi kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, Tume ya Haki za Kibinadamu nchini imezindua ripoti ya kitaifa.